Naam, ni Alhamisi tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka 2021, siku ambapo Ronald Koeman na klabu cha Barcelona wametalakiana. Manake sasa Ronald Koeman baada ya kichapo cha pale jana katika ligi ile ya Uhispania kati ya Barcelona na Rayo Vallecano, sasa wawili hawa wameenda njia panda. Nani kocha mshikilizi? Sergio Barjuan, yeye ndio kocha mshikilizi kwa sasa, huku wakijaribu kumtongoza kigogo wao wa zamani Xavi kuwa kocha mkuu wa vigogo wa soka duniani Barcelona. Kwa hivyo Ronald Koeman na Barcelona wameenda njia panda. Kumbuka kwamba Ronald Koeman wakati mmoja alikuwa mchezaji wa Barcelona, lakini wameenda njia panda. Kwa hivyo kwa sasa kocha mshikilizi ni kocha wa timu ya Barcelona ya ba, kiwango kile cha ba, timu ya pili, Sergi Barjuan ndio kocha mshikilizi, huku wakijaribu kule kumtongoza kigogo wao wa zamani Xavi ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu cha Al Sadd ya Katari. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama nilivyo mie papa hapa studioni. Nina mengi siku ya Alhamisi kukujuza tu, manake mitandaoni kauli ni hiyo hiyo ya Ronald Koeman, manake baada ya kupigwa kalamu na Barcelona ndio kauli ambayo tunazungumzia katika mitandao ya kijamii hii leo, na kuuliza basi mpenzi mtazamaji, je, ilikuwa ni sawa Barcelona kutalakiana na Ronald Koeman baada ya kichapo cha Rayo Vallecano na kitimoto cha Barcelona kitwaliwe na nani? Kwa hivyo ni kama ni maswali mawili mawili, ni swali moja lakini nimewaganya mawili. Kwanza, je, ilikuwa sawa kwa Barcelona kutalakiana na Ronald Koeman? Ambao hii meza ina mushkili kidogo, kwa hivyo hamna shida, hapa jaribika neno, tufanya mambo kizilizala hapa. Tutakuuliza mitandao ya kijamii, je, ilikuwa sawa kwa Barcelona kutalakiana na kigogo wao wa zamani Ronald Koeman na baada ya kocha huyu kung'atuka mamlakani? Wewe mpenzi mtazamaji, wahisi kwamba pengine ni yupi ambaye anafaa, anastahili kutoa mikoba hiyo ya uongozi wa klabu hicho cha Barcelona swa baada ya kutalakiana na kigogo wao huyo Ronald Koeman? Sema nasi mpenzi mtazamaji, anwani zangu hizi hapo tayari. Duru zinasema kwamba huenda wakamkabidhi mikoba ya uongozi Xavi ambaye achezea kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu kile cha Al Sadd ya Katari. Ni duru hizo, ni dondoza hapa na pale, lakini nakuuliza mpenzi mtazamaji, je, ilikuwa ni sawa Barcelona kumpiga kalamu Ronald kwanza? Jambo la kwanza ilikuwa ni sawa. La pili, wewe wahisi kwamba nani ambaye anaweza kuhimili vigogo hawa wa Uhispania Barcelona? Pia wamekuwa kisuasua sawia, tuna hawa na Manchester United same WhatsApp group, au sio? Sema nasi mpenzi mtazamaji, anwani zangu hizi hapa chini. Twitter @HassanJuma, the official Hassan Juma ni Instagram yangu, Bahaj ni @BahajAhmed, alama reli Zilizala Viwanjani. Nazungumzia Ahmed Bahaj. Bahaj yuko wapi? Bahaj yuko wapi? Ahmed Bahaj. Sasa Bahaj ameenda kumtembelea rais bwana kule Ikulu. Sasa sijui kama ameandaliwa chakula chochote ama mambo ni hivyo tu. Bahaj, mambo vipi?
Mambo fiti sana Hassan, nimesikia uchochezi.
Umekutana na rais ama bado?
Shakutana naye kitambo, shapiga mstari, na unaambiwa ukiona manyoya nje ya nyumba jua ndani kuku ameshachinjwa.
Aha.
Nikimaanisha kwamba unajua sasa hivi wizara ile ya elimu ilikuwa imekaa na kutathmini wiki iliyopita, je, baada ya maambukizi ya COVID kupungua, wanafunzi nao waendelee na yale mashindano yao ya region, ya kitaifa. Sasa wameamua kwamba naam, mashindano yataendelea, wanasubiri kutoa tarehe peke yake. Ndio maana leo sisi moja kwa moja tukaalikwa huku Ikulu na tuko katika shule ya upili ya kina dada ya State House iliyopo hapa jijini Nairobi. Ni shule ambayo inajivunia vipaji vya kila aina. Upande wangu wa kushoto kama utakuwa unatazama, hii ni timu ya kandanda tena ya kina dada, na pale usidanganywe, kuna kina Mwanahalima Adams wa siku za baadaye na Gentrix Shikangwa wako pale. Alafu upande wa kulia nipo na timu ya magongo.
Ukipenda mchezo wa hoki. Kina dada maridadi wameshapiga zile jezi zao, wanafanya mazoezi wakisubiri tu kipenga, wanaregea kushindana mashindano ya kitaifa. Alafu pembeni kule utakuwa unatazama kuna timu ya mpira wa vikapu, ukipenda basketball, wanaendelea na mechi ile kati ya form 2 na form 3 ya kupasha misuli, wakisubiri hizi timu nyingine kutoka shule zingine waje hapa, na wameshasema ya kwamba Hassan Juma wao wanatoka Ikulu. Hii ni shule ya Ikulu, nikimaanisha State House Girls, na wako tayari kujiandaa kwa mashindano hayo. Kwa hivyo leo tutakuwa tuko hapa tukizungumza na talanta hizo pamoja na mwalimu mkuu na makocha wao na walimu wa michezo, yote mubashara kupitia kwa Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali, kwako studio.
Bahaji, angalia basi, nikichukua taarifa mbili tatu kabla kutangamana nawe, msalimie mwenye ikulu hapo juu eh.
Hamna tatizo wala usihofu, ujumbe umefika.
Mpenzi mtazamaji, tupate kimbwanga cha siku.